Kwenye makabidhiano ya jezi yetu tutakuwa na jezi za rangi mbili ambazo wanaanza nazo, lakini tumechagua rangi ya njano na kijani. Nafikiri awali tulijitambulisha kwamba hawa ni Yanga Veterans. Kwa hiyo hizi ni rangi za timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo hatuchezi mbali na Uyanga, hatuchezi mbali na timu yetu. Bado tunaienzi Yanga tangu enzi hizo, hii tulionayo, lakini pia tunataka kuijenga Yanga ya sasa na tunakoenda. Kwa hiyo karibuni sana. Bwana, hii ni jezi ya kijani ambayo nilisema itakuwa na muonekano huu na quality yake ni kama unavyoiona. Bila shaka zitawafaa na mtazitumikia vema, mkarudi na ushindi.
Sana sana sana.
Amina, amina.
Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Asante. Jezi yetu ya njano itakuwa na muonekano huu hapa. Hii ndio jezi yetu ya njano. Itakuwa hii.
Safi sana, safi sana.
Jezi hizi na wakabidhi, lakini pia nategemea ushindi katika ligi mnayoenda kuicheza.
Sana.
Kwa hiyo pamoja na kwamba naukabidhi jezi, lakini nitegemea ahadi yenu kwangu itakuwa ni ushindi.
Kweli. Ah, hatuwezi kuiangusha hoho, sio wewe. Hatuwezi kuiangusha hoho.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Ah.
Nashukuru sana. Asante sana. Labda kwa kumalizia, labda nizungumze na jamii inayotuzunguka. Tunaamini kwamba michezo imekuwa ajira, lakini michezo ni burudani. Kwa hiyo wengi tunaburudika kupitia michezo na wengi tunafurahi kwa nyakati zote ambazo tunakuwa tunatizama michezo. Kwa hiyo hatuna budi kuwaenzi ama kuwashukuru ama kuwapongeza wale ambao wanatufanya tufurahi. Kama ambavyo sasa hivi tunajivunia wachezaji wa Yanga na kikosi cha Yanga tulichonacho, hii ni faraja kwetu kwa sababu nyakati zote tunafurahi kwa kuona kazi ambayo wanaifanya. Hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kujenga misingi ya Yanga inayokuja baada ya hii, inayokuja ikaendelee kuwa bora zaidi ya hii tulionayo. Lakini pia tusisahau tulipotoka, kwa sababu kama sisi tuko hapa na tunaendelea kuenzi kitu ambacho kilifanyika, hatuna budi kuwakumbuka waasisi ambao walianzisha na walifanya kwa ubora. Ndio maana sisi leo tunaendelea kuburudika na kufurahi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao wanaweza kuwa na nguvu ya chochote ambacho wanaweza kuwa wanamudu, basi wanaweza kufanya, iwe kwa kuinua vipaji vya kutoka chini kabisa, iwe kwa kuwashika mikono ambao wanatufurahisha na kutuburudisha kwa sasa, lakini pia kuwaenzi hawa ambao walifanya kazi kubwa kuifikisha Yanga hapa ambapo imefika. Ndugu wanahabari, mimi niwashukuru sana na karibuni tena. Kwa nyakati nyingine msituchoke, tukiwaalika karibuni sana, hapa ndio ofisini kwetu.